Karibu sana kwenye my YouTube channel, na leo topic ambayo nitazungumzia ni kuhusiana na cryptocurrencies, na leo nitazungumzia cryptocurrencies ambazo ni kubwa, especially ukiangalia market cap, ambapo tutakuwa na Bitcoin pamoja na Ethereum. Nitajaribu kuzilinganisha na nitatoa vision yangu kwa nini naamini kwamba Ethereum is the next Bitcoin. Remember, kwa sasa hivi Bitcoin ndiyo crypto ambayo inaongoza kwa ukubwa wa market cap, na juzi iliweza kuvunja rekodi ni baada ya kufikisha market cap ya zaidi ya dola trilioni 1. Okay? So why naamini Ethereum is the next Bitcoin? Make sure before sijaanza kushusha hizo point, make sure umesubscribe kwenye my YouTube channel, lakini pia kama utaipenda video hii ni vizuri pia ukilike, lakini make sure unaenda kwenye description, kuna links ya videos, I mean links ya groups mbalimbali zinazohusiana na cryptocurrencies. Lakini pia kama hujawahi kufungua account ya crypto, you don't own any crypto, unaweza ukanunua kupitia Binance na link nitaweka kwenye description hapo. Okay, so why do I believe Ethereum is the next Bitcoin? Maana yake ni vitu gani vya msingi ambavyo vinafanya Ethereum pengine iweze kuwa na potential zaidi kuliko Bitcoin kwa miaka ya baadaye? Kitu cha kwanza kabisa ni cryptocurrency ni zaidi ya digital currency. Ni zaidi ya digital currency kwa maana ya kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo unaweza ukavifanya kupitia platform ya Ethereum, vitu ambavyo huwezi ukavifanya kupitia Bitcoin. Especially naongelea hii update ya mwisho ya Ethereum ambayo inajulikana kama Ethereum 2.0. Okay? So nitakuwa nikizungumzia Ethereum, naongelea Ethereum 2.0 ambayo ni update ya hivi karibuni, latest update ya Ethereum. Na remember, Bitcoin kama Bitcoin yenyewe mpaka sasa hivi mwanzilishi wake hajajulikana. So kuna nickname tu ambayo ni Satoshi Nakamoto, lakini huyo Satoshi Nakamoto mpaka leo hii watu hawamfahamu. Kwa leo tutaenda kuzungumzia kiundani zaidi kuhusiana na ubora ambao upo kwenye Ethereum na kwa nini naamini Ethereum ni bora zaidi kwa miaka ijayo. Kitu cha kwanza kabisa, kupitia Ethereum platforms au network, developers, watu ambao wana uwezo wa programming na coding kupitia lugha inayojulikana kama Solidity, wana uwezo wa kucreate cryptos zao pia. Okay? Na uwepo wa smart contract umesababisha sasa most of developers kuja na coins zao, especially hizi ambazo zinajulikana kama meme coins. Okay? Utakuta labda coin inaitwa Nexo, unakuta coin inaitwa Utopia, coin inaitwa maybe My Love. Yaani unakuta tu coin ina jina lolote lile ambalo hizi nilizotaja ni coins ambazo mimi nimewahi kuziona, na hizi ni meme coins, na hizi coins most of them zinatengenezwa kupitia network ya Ethereum smart contracts, lakini pia zingine zinatengenezwa kupitia Binance Smart Chain Network. Okay? Lakini hizi zote zinajulikana kama meme coins, na remember zinatengenezwa kupitia Ethereum then na Binance. So next time nitaweza kuweka wazi, nitaelezea zaidi kuhusiana na Binance Coin ambayo ni BNB na potential zake ambazo zipo especially kwenye future ya cryptocurrencies. So BNB pia ni moja ya coin ambayo mimi I hold it, ninayo, nimeinunua at this time. So hiki ndo kitu ambacho kinakuja kunipa mimi moyo wa kwamba Ethereum ukiachana na kama kusimama kama cryptocurrency, kama digital currency, lakini pia Ethereum unaweza kuona inatumika na developers wengi kutengeneza cryptos ambazo unaweza ukaiona kama Dogecoin. Dogecoin siwezi kusema kwamba ilitengenezwa kupitia Ethereum, lakini ilikuwa ni kama meme coin, lakini unaweza kuona sasa hivi market cap yake ni kubwa, lakini pia watu wengi sana sasa hivi wanaizungumzia. Ukiangalia kama bilionea wa Marekani anayemiliki timu fulani Dallas, timu ya basketball, Mark Cuban.
Yeye anaamini kabisa kwamba Dogecoin sio kwa investment, lakini unaweza ukaitumia especially kwenye masuala ya kununua na kuuza. Na kwenye baadhi ya tiketi zake pia kupitia hiyo timu yake ya basketball kuna tiketi ambazo unaweza ukazinunua kwa njia ya Dogecoin. Okay? Unaweza kuona ilianza kama meme coin. So some coins huwa zinaanza hivyo, lakini at the end of the day zinakuja kuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo ukisikia meme coin don't think kwamba huwezi ukatrade. Lakini pia kuna secret nyingi sana ndani ya hizi meme coins au shit coins. Kupitia shit coins unaweza ukatengeneza pesa nzuri tu kupitia hizi shit coins. Hicho ni kitu cha msingi zaidi. Next time nitaelezea pia kuhusiana na meme coins na kiasi gani unaweza ukazitrade na kuweza kutengeneza kipato. So hiyo ni point ya kwanza. Kitu cha pili ni kwamba kupitia Ethereum na smart contracts, na kama hujui smart contract ni nini, hizi ni codes ambazo zinakuwa stored kwenye blockchain technologies na zinaweza zikatumika kwenye vitu vingi zaidi. Na kitu pekee ambacho kinafanya kuwe na huu tofauti mkubwa wa Bitcoin na Ethereum ni smart contract, kwamba unaweza ukafanya vitu vingi vingi sana kupitia Ethereum ukilinganisha na Bitcoin. Kitu kingine ni Ethereum inaweza ikatumika kwenye DeFi au decentralized finance, na hii ni aina ya finance ambayo inafanyika bila ya kuwa na middleman, bila ya kuwa na bank, bila ya kuwa na a certain exchange, bila ya kuwa na anything in between. Kwa mfano DeFi ambayo ni decentralized finance, unaweza ukamtumia mtu pesa yako kwa kufanya kitu kinajulikana kama smart contract call au uka exchange coin yako. Kwa mfano BNB ikaenda kwenye, let's take an example, maybe ikaenda kwenye Ethereum, okay? Ukafanya kitu kinajulikana kama swapping, okay? Kupitia special applications ambazo ni dApps, decentralized applications. Na hizi decentralized applications pia zinatengenezwa kupitia Ethereum network, Ethereum 2.0. Unaweza ukaona hiki ni kitu ambacho hakiwezi kikatokea kwenye Bitcoin. Na mwanzilishi wa Bitcoin, kwa sababu mpaka sasa hivi hajulikani, it means kuwa na update ya Bitcoin kutoka kwenye proof of work na ikaenda kwenye proof of stake kama ilivyo Ethereum ni kitu ambacho ni kigumu, kwa sababu hatujui ni nani mpaka sasa hivi ana own most of hii programming codes za Bitcoin. Kwa hiyo ni ngumu sana kusema kwamba one day Bitcoin pengine inaweza ikawa na updates, kwa sababu mwanzilishi mwenyewe tu hatumjui. Na whenever kuna changes fulani kwenye Bitcoin lazima watu wataweza kutrack who is the owner, nani ni founder wa hii kitu. Tumeelewana mpaka hapo? Kwa hiyo hicho ni kitu cha msingi sana. So kupitia decentralized finance unaweza ukafanya miamala yako, uka exchange coins, crypto bila ya kuwa na mwingiliano wowote na serikali au banks au exchanges au kitu kingine chochote kile. Kwa mfano ukienda kwenye dApps ambazo ni decentralized applications, una uwezo wa kununua, ku exchange, I mean ku exchange hizi coins bila ya kuwa na middleman hapo katikati. Ambacho kinakuwepo katikati pale ni hizi codes ambazo zinakuwa stored kwenye blockchain, na hizi ndizo nodes ambazo zinatumika kuverify huo muamala kwamba BNB kiasi fulani zitakuwa equal to maybe Ethereum kiasi fulani, okay, and so far and so far. Kwa hiyo hicho ni kitu kingine ambacho kinatofautisha. Lakini kitu kingine ni kwamba kupitia Ethereum network una uwezo wa exchange NFT. NFT unaweza ukachukulia neno la kawaida sana, lakini NFT kirefu chake ni non fungible token. Ni kitu kikubwa sana ambacho nitaandaa pia special video kwa ajili ya hii kitu, lakini naweza nikarahisisha kwa kusema kwamba NFT ni hizi zenyewe pia ni naweza nikasema ni digital assets, naweza nikaziita hivyo, ambazo zinakuwa kwenye mfumo wa picha, video au mziki. Na juzi bila shaka kama mnafuatilia mliweza kusikia The Weeknd pia akiwa anatafuta watu ambao wako specialized kwenye masuala ya NFT, ili kuweza kuconvert muziki wake sasa uingie kwenye NFT. Na NFT uzuri wake ni kwamba NFT ni picha ya kawaida au ni muziki wa kawaida au ni video ya kawaida, lakini ndani yake inakuwa coded na codes hizo zinakuwa stored kwenye blockchain kiasi kwamba picha fulani unavyoiona mtu mwingine hawezi akaimiliki akasema ni ya kwake, kwa sababu inakuwa na codes ambazo ziko stored kwenye blockchain au kwenye distributed ledger. Na kupitia huko ni kwamba hii ikiwa ni ya Diamond, basi inakuwa na kitu tunaita proof of authenticity, kwamba ikiwa ni ya Diamond mtu mwingine aweza akaimiliki. Tumeelewana mpaka hapo? Kwa hiyo hizi ni digital arts ambazo I believe zinakuja kuwa na changes kubwa sana. Na hizi NFT kifupi ni kwamba unaweza ukatengeneza, especially photographers na wale ma designers ambao wanajua kuchora, kudesign picha tofauti tofauti. Hii inaweza ikawa ni fursa yao. Juzi hapa kuna CryptoPunk moja aliweza kununuliwa kwa $500, na yule dogo baada ya kuwa amemnunua, maana yake kumown sasa, yeye akaja kumsell kwa zaidi ya $100,000. Unaweza ukaona. Lakini hizi kidogo zinahitaji maarifa, lazima uingie deep ili uweze kuelewa. So hizi ni picha au video au mziki, lakini zinakuwa stored under blockchain na zinakuwa na kitu tunaita proof of authenticity, kwamba hii ni ya nani, hii ni ya mtu fulani na mtu mwingine hawezi akaimiliki. Kwa hiyo kupitia Ethereum network unaweza uka exchange hizi NFTs, na ndio maana ukienda kwenye website kama rarible.com, ukienda rarible.com unavyotaka kuweza kusell your crypto, your NFT baada ya kuwa umeitengeneza, always njia ya malipo lazima uiconvert to Ethereum. By any means ukiconnect your wallet kama MetaMask au wallet yoyote ile ambayo ni decentralized, ambacho kitafanyika ni kwamba lazima uwe na some Ethereum, especially for gas fees, sababu any transaction inayofanywa kwenye blockchain lazima kuwe na gas fees kwa ajili ya kulipia transaction au ile reaction ambayo imetokea through the blockchain technology. Okay? Lazima hicho kitu kifanyike. So lazima kuwe na gas fees. Hata unapotaka kufanya kuswap maybe BNB to Ethereum, any kind of swapping, maybe Cake coin iende kwenye Uniswap coin au any kind of coin, always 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 lazima kuwe na gas fees. Okay, gas fees ambayo sasa hii mara nyingi inaweza ikawa inalipwa, inatumika kama reward kwa wale miners, watu ambao wanafanya mining and other users. Umeelewana mpaka hapo? Kwa hiyo kwenye Rarible pale lazima unapokuwa una upload sasa ile picha yako ambayo au video yako au music ambayo ipo in form of NFT. Remember, sio picha ya kawaida. Okay? Okay, lazima iwe picha ambayo by any means inakuwa stored under blockchain, kunakuwa na proof of authenticity. Tutazungumza siku moja ni kitu gani ambacho kinatofautisha physical art na digital art. Digital art naongelea NFT, physical art nazungumzia physical art, nazungumzia hizi ambazo unaziona, hizi picha za kawaida. So hii ni fursa pia kwa photographers, kwa sababu unakuwa na picha yako nzuri, kilichobaki tu ni wewe kuidigitalize ili iweze kuwa stored under blockchain na iweze kuwa in form of NFT, na unaweza ukatengeneza kiasi kizuri tu. Lakini kwa sasa hivi kwa sababu haiko popular zaidi, gas fees iko juu sana. Gas fees iko juu sana, especially unapokuwa unataka kuuza ile NFT yako. Okay? Na lazima uwe na some Ethereum ili kulipia ile gas fees. Ndio maana nasema Ethereum is the next thing. So unaweza ukaona kwa hivi vitu vichache ambavyo nimesema, unaweza ukaona kwamba Ethereum ni zaidi ya cryptocurrencies, kwamba hata kama watazuia upande wa yenyewe kutumika kama cryptocurrency, unaweza ukaona ina support vitu vingine vingi out of Ethereum kama cryptocurrencies. So ni vizuri zaidi kujua hili pia. Unapokuwa unafanya investment yoyote ile, lazima ujue future ya Ethereum au Bitcoin au BNB au XRP, Ripple, Cardano, Polkadot, Solana, Polygon au any kind of crypto. Okay?
Ni kitu cha msingi msingi sana, na vitu vingi sana vya kueleza, ila kwa leo nitaishia hapa. Make sure una subscribe, una like, lakini pia Twitter natumia frankbweng_. Ni vitu vingi zaidi ambavyo na share kuhusiana na cryptos Twitter kuliko kwingine. So next time, ciao.